Mimi kuna kitu kimoja nitaka nikifanye ili tuwe na tunaweza kutumia muda mwingi alafu tukawa hatujaelewa. Nilikuwa naomba kama mtaruhusu tutengeneze timu ya wataalamu wetu na timu yenu, alafu tubanane katika kuchambua, alafu tuje na proposal, ili kama kuna jambo linahusu sheria tujue namna ya kuiweka vizuri hiyo proposal, sababu mkurugenzi anaoperate tu kwa mujibu wa sheria. Sasa inawezekana kuna tafasiri katika sheria haijakaa sawa, hilo jambo la kuelewana, afu tuna seek clarification kupata a proper interpretation ya hiyo sheria, au sheria yenyewe kabisa inagongana. Unajua tafasiri ni jambo jingine, lakini sheria yenyewe kugongana ni jambo jingine pia. Kama sheria inagongana, namna gani tuna rectify ili tuweze kuwa na sheria ambayo haikinzani na haileti bughudha katikati ya walipa kodi. Au jambo la tatu sasa ni sheria kuchambua uchambuzi ambao utawafanya watozaji wa kodi wasitumie mwanya wa hiyo sheria kukandamiza walipaji wa kodi. Kwa hiyo ningeliziwa tukubaliane tu mkurugenzi na ofisi ya rasi, lakini kwa ndugu yangu tour operator mkubaliane mnakutana lini, msuguane vichwa vyenu we, afu mkama hapo na kitu ambacho sisi tufanye tu maamuzi ya kwa namna hii, nendeni njia hii. Na mkija mnakuja na option. Kama ni jambo la kushauri serikali za mitaa kwa waziri wetu, kama ni jambo la kushauri Wizara ya Fedha, kama ni jambo la kushauri wapi, ili tusiwe na mikanganyiko. Ni jukumu letu sisi huku mbele ni kutanzua kila mtu afanye kazi akiwa yuko comfortable.